Yo, welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Kama kawa, wajua mimi huzungumza kuhusu nini? Mazee, maneno ya raha kwenye bedroom, raha kitandani, maneno ya kudinyana, kupatiana utamu. Nilikuambia utamu wa kudinyana ni kufanya nini? Kudondosha ndani, unadondoa ndani. Aha. Lakini unajua pia hiyo raha inaweza ikapatikana kama nyote mko wasafi, kama nyote mko safe, au vipi? Mazee, hakuna kitu inaudhi kama kufika mahali mmesikia raha, mmesikia utamu, lakini inafika mahali penye unasikia mmoja anaanza kulalamika, oh, nimepatwa na kashida fulani, oh, kuna kashida, oh, ninachomeka, oh, niko hivi. Ah ah, hiyo sasa ndio inaharibu zaidi mazee. Sasa unacheki, eh? Kuna haya infections tofauti tofauti. Kuna zile za kudinyana na kuna zile zenye ziko tu natural kwa sababu wa usafi wa mtu. Usipokuwa msafi, kuna venye unaweza kuwa affected, na pia unaweza kuwa unakuwa unadinyana ukisikia utamu na upate pia unapata na shida. So nitakwambia kwanza, nitaanza na zile za kudinyana. Oh? Kuna STI, kuna gonorrhea, kuna syphilis, kuna HIV. Na unajua siku hizi si lazima udinyane ndio upate HIV. HIV unaweza kupata mahali popote tokea kitambo. Unacheki? Lakini fortunately siku hizi kuna dawa ambazo zenye unaweza tumia kama condom, vile unaweza tumia kama protection. Unameza ndiposa iweze kukuprotect usiweze kupata infection ya HIV. Na pia wale ambao wako na HIV, kuna vile venye wanaweza, kuna zile drugs ambazo wanatumia zina surpass zile virusi zikose kukua active. Hata wewe mwanaume unaweza lala na mwanamke ambaye ako positive na ukakosa kukua infected because ile madawa anatumia accordingly. Gonorrhea na syphilis sana sana zinapatikana kwa wale wanaume ambao hawajatahiriwa. Wanaume ambao wako na condom natural, most likely wako na ule uchafu ambaye wakati ana pull back ile mboro yake pale kwa ile ngozi, unapata inakaa white white pale kwa ile kichwa. Hiyo uchafu inakaa white white hivyo. Huo ni ugonjwa. So wakati anaingia kwa mwanamke, of course ile ngozi hurudi nyuma. Na wakati inarudi nyuma ndio anabakisha ule uchafu kule ndani. Ndio wakati mwingine unapata mwanamke anaweza lala na mwanaume mwenye hajatahiriwa, aenda lala na mwanaume ambaye ametahiriwa. Mwanaume ambaye ametahiriwa anapatwa na ugonjwa instant. Unaenda kukojoa unasikia mboro inawaka moto. Dalili ya mwanaume ambaye ako na gonorrhea ama syphilis, unakojoa mkojo ambao unachomeka. Unakojoa ni kama unakojoa sperms. Yeah? Na inafika wakati unaanza kusikia tu umekaa, lakini kuna kaharufu kanatoka tu, na wewe ni mwanaume. Umekaa hivi mkojo inateremka tu yenyewe, kuna vile uchafu inadondoka tu yenyewe kutoka kwa deki. It's not good. Kuna ingine inaitwa ukanda ujeshi. Huo huwezi tulia bana. Kuna mahali unafika unaanza kukojoa ni kama unakojoa kamba. Ukishamaliza kukojoa inaanza kurudi ndani na uchungu. Kudinyana kuna raha, lakini inafaa tunadinyana responsibly au vipi? Alafu sasa kwa mwanamke naye, mwanamke ni ngumu sana yeye kujua. Kitu itasababisha yeye kujua ni harufu. Kama ni mtu mwenye ako very keen na mwili wake, anaanza kukuwa na harufu. Na harufu ambayo haistahimiliki. Kuna ile harufu ambayo kwa tu natural kwa sababu ya mtu maybe kupitia mahali ikamuaffect. Lakini sasa mimi naongelelea kuhusu ya kudinyana. Alafu kuna ile uchafu ambayo huwa inatoka, inakaa kana kwamba uzaha.
So wakati una feel shida kama hizi, tafadhali tembelea hospitali. Don't go over the counter, nenda kapimwe kwanza ujue ni shida gani ambayo unataka kutibu. Sasa tukuje kwa UTI, urinal tract infection. Hii inapata mtu yeyote, either mwanaume ama mwanamke. Mwanaume unaweza pata wakati umeingia kwa choo ambayo ni chafu, maybe ni ile ya kukaa, umening'iniza kadeki kule ndani, kanavuta uchafu. Hiyo uchafu inaingia huko ndani, unaanza kuchomekwa na mkojo. La pili, mwanaume unaweza pata hiyo UTI kutoka kwa mwanamke. Wanawake wako very much exposed kwa hii ugonjwa ya UTI sababu ya choo na vitu kadha wa kadha. Anaweza kaa kwa kiti ambayo mwanamke mwingine amekalia na maybe alikuwa na infection. Akisimama pale anabakisha ugonjwa pale, mwanamke mwingine akienda kukaa pale inamuingia direct. Mwanaume unaweza pata unaanza kukunwa tu mkundu, unashangaa ni nini? Hiyo ni UTI umeitoa kwenye choo. Mwanamke kuna ugonjwa mwingine inaitwa yeast infection. Unapata unatokwa na uzaa tu sababu ya hiyo UTI, choo imekuzidi, hiyo ugonjwa umekuwa mwingi, sasa inaanza kukua kama uzaa. Ladies, you need to take care of yourself and all the time you need to go and get checked up. Once in a month, enda unafanya check up, unajua uko vipi. Jambo lingine ni nini inaweza sababisha ukapatwa na hizi shida? Kwa sababu STD nimekuambia ni kwa ajili ya kudinyana. Ni nini inaweza sababisha ukapata shida kama UTI na hizi yeast infection? Number 1, plastic chair. Wakati unakalia plastic chair kama mwanamke kwa muda mrefu una sweat. Hiyo sweat inabaki kule ndani ama inabaki kwa underwear. Na hii underwear unashinda nayo ina form bacteria. Hii bacteria inakuingia ndani. Hivyo ndivyo vile umepata UTI. Number 2, kwa wale wanawake ambao hawapendi kuvaa suruali, mnaenda kukaa, unakaa pale, maybe uko na infection, unabakisha hapo kwa kiti, mwanamke mwingine anarudi kukaa pale. It's not good. Unaona mtu amesimama ameondokea kiti na wewe unaenda kukimbilia hapo immediately. It's not safe. Sababu ya ile joto yenye bado iko pale itakuingia, na huyo mwanamke maybe ako na infection. Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni wakati unatumia kitu kinaitwa tissue. Haijalishi unatumia tissue aina gani. It doesn't matter how expensive hiyo tissue ni iko. Ni mbaya, ni unsafe. Sijasema ni mbaya, but it's unsafe. It's up to you. Unataka kuendelea kuitumia ama unataka kulisikiza ambayo mimi nakwambia. Mimi sijasema uache kutumia. Mimi nakupatia advice, wewe mwenyewe utaamua. I'm just a messenger. Whatever you decide to do with the message, it's up to you. Tissue kuna zile small particles zenye wakati unajifuta, maybe kwa mfano umekojoa, ule mkojo wakati unapangusa, kuna zile small particles huwa ubaki. Wakati inabaki, inakubaki kwa ile lips ya nunu ama pale around the nunu, alafu unafunika na ngodha, you start sweating. Wakati unaanza kusweat, hizo bacteria zinakuwa formed. Hivyo hivyo ndio vile unapata UTI. Jambo la nne, wakati unatumia sabuni kuoga kama mwanamke, usioshe nunu yako na sabuni. Tumia pure clean water. Jambo la tano, wakati unajipangusa, maybe umetoka kuoga, unatumia towel, usianze kujirub nunu. Be gentle on yourself, sababu wakati unajirub unajikata, na ukijikata hiyo ni infection direct.
Na pia towel kuna zile small particles hubaki wakati iko dry, but if it's wet haibakishi. Na pia inategemea ni towel aina gani ambayo unatumia. Kama ni zile za nylon ni hivyo, kama ni cotton it's safe. Jambo la sita, wacha kuvaa underwear ambazo ziko ni za nylon. Vaa cotton underwear and change at least twice a day. Jambo la saba, usikuwe mtu ambaye unatumia vidole vyako kujishika nunuu kama ni vichafu. Na pia kumbuka kuwa vidole vyako ukuwe umeweka short nails, kata kucha, sababu wakati wote ule unaweza sikia kujikuna ama unaweza kutaka kufanya usafi ukashtukia kama umeingiza ile kucha, na ile kucha wakati linaingia pale linakugusa, ni hivyo limekukata. Okay? Jambo la tisa ama ni la nane, wakati unaosha nunuu, my friend, tumia maji, oga na maji, tumia maji. Okay? Badala ya kutumia tishu, tumia maji. Mandugu zetu Waislamu wanaelewa hili kabisa. Wakati hili ni jambo la namba 10, wakati unanyoa, wakati umeamua kusafisha uwanja wa ndege, unatoa uchafu, be very careful na zile nywele ndogo ndogo zenye zinabaki. Hakikisha kuwa unanyoa against, ukiwa not against but towards vile nywele imemea. Na wakati unafika pale chini, ukishamaliza kunyoa, osha nunuu vizuri, hakikisha umetoa zile tule tunywele tumeisha kabisa, kwa sababu wakati itabaki itakuwa inaanza kuingia kule ndani. Unajua nywele ni nini? Nywele udunga, alafu mimi nikupate nikuingie, mimi nasikia raha, wewe unasikia raha, na mimi nazidi kusukuma hiyo nywele huko ndani. Matokeo ni nini? Ni infection. Alafu unashangaa sasa hii infection imetoka wapi? Unaanza kunishuku mimi nilikuambukiza. Hapana, sijakuambukiza bana. Mimi nitakwambia mimi niko sawa, lakini sasa wewe uko na shida. Unacheki? Ni vile kuna kakitu kalidunga kule ndani hiyo nywele. Sasa na wale wanatumia Veet. Kama wewe ni mmoja ambao unatumia Veet, be very careful. Sababu Veet, can you imagine Veet inachoma nywele? Itakosa kuchoma kakuma kako? Haiwezi kosa kuchoma. Lazima itachoma. Na ikishachoma, hiyo naye ni ugonjwa ambayo itakusumbua kwa muda mrefu. Wacha ile ya nywele. Hii ni ugonjwa ambayo itakusumbua muda mrefu sababu ni kitu inachoma na inachoma ikiingia kule ndani. Usipochunga itakufanya kukua tasa. Watu wengi hukua tasa kwa njia aina hiyo, lakini wengi hawajui. Wanafikiria walizaliwa hivyo, maybe ni Mungu hajakubariki. Mungu alikubariki ukiwa uko ndani ya tumbo, lakini sasa wewe ukatoka nje, ukaamua kufanya vitu zako. Ukaamua kuchoma, ukachoma mayai. Hiyo ni number 11. Don't use Veet. Kama unatumia Veet, be very careful. Lingine, lotion, mafuta ya kujipaka. Wakati wote unajipaka bana. Afadhali uache hiyo place ibaki dry hivyo. Lakini kama ni unataka kupaka, tafuta mafuta ambayo haina chemical. Kwa mfano, sex lubricants, tumia hizo, zitakusaidia kupaka huko. Kama unataka pakue pako soft, ndio nikipitisha ulimi unasikia raha. Unasikia utamu nikipitisha ulimi, ama nikikugusa tu hivi unasikia kako sensitive. Nikiingia hivi unasikia ina slide. Ni kama nyoka inaingia pangoni. Au vipi? Lotion ama mafuta yote ya kujipaka, paka mwili lakini usipitishe hapo. Jambo lingine la mwisho na la mwisho kabisa, tafadhali, tafadhali, wakati wowote ule kabla mwanze kudinyana, Fanyeni usafi, mfanye usafi, au vipi? I hope umekuwa able kujifunza mambo kadhaa. Next time tutazungumza ama nitakuelezea jinsi unaweza piga mtoto finga mpaka akam, jinsi unaweza gusa mtoto kidole umpige finga mpaka mtoto afeel, Mpaka mtoto yaani anamwaga na hujaingia, na ukimwingia je? Wacha tuachie tu hapo, tukutane next time. Hata nishanyonji, wacha niende nipige mtu kuni. Sawa, bye.